Wakazi wa mtaa kwa Mustafa,
Ndio madam.
leo ni siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 3 majira ya saa 9:30 usiku. Hivi sasa ni saa 9:30 usiku. Tupo kwenye kituo chetu hiki cha polisi jamii. Tumewakamata ndugu zetu hawa watatu ambao ni wale wale kwenye utaratibu wetu wa kuendelea na ulinzi na doria ndani ya mtaa. Hawa mabwana tukio lao kubwa ni uhusikaji wa uvunjaji wa maduka na maviwanda makubwa makubwa. Mabwana hawa tumewakamata na pikipiki yao hii, kama mnavyoiona pikipiki hii.
Paki hapo. Sasa sogea madam. Imulike pikipiki. Sogea.
Pikipiki hii wiki mbili za nyuma nilitoa taarifa ya uwepo wa wizi uliofanyika kwenye moja ya duka letu la mtaa kwa Mustafa. Lakini siku hiyo ndio siku ambayo nilitoa taarifa la kuvamiwa askari wetu maeneo ya njia panda ya dampo. Hawa vijana watatu mnaowaona, huyu bwana anatokea Omboza, huyu bwana anatokea Chanika, huyu bwana anatokea Manzese.
Inua sura. Angalia kamera.
Huyu bwana ndio dereva bodaboda. Hichi kifaa mnachokiona ndio lile linalovunja mtalimbo. Huu shehe kama kufuli yako akishaiweka vidume hivi mnavyoviona vilivyonenepeana hivi, wakipiga kufuli ile lazima kufuli iitike. Mwisho wa siku kama hapo ulinzi hakuna, ndio tunafungulia maduka yetu, vinachukuliwa vitu ya labitoba, nafsi yangu hapo biashara inakuwa imekwisha. Huu ni mtalimbo. Lakini pia wanacho kifaa hiki. Huku mbele mnaona asili ya mkuki, huku imepindwa. Kwa hiyo hii inanyongoletea nini? Mimi na wewe ndugu mwananchi hatufahamu. Lakini pia wanayo hii tena nyingine, hii ya pili. Kwa hiyo manake hao wako wawili, mmoja anafungua huku, mmoja anafungua huku, mmoja anaangalia location ya watu kama watu wanakuja. Wakishakuwa wamefanikiwa. Lakini pia wanayo star hii key, nadhani mnaiona hii. Hii wanafungulia hii. Wakishafungulia ndio wanaondoka. Lakini mwisho wa siku ama bwana, baada ya kuwa wametuibia vifaa vyetu, wanavipakia wapi? Yaani hilo ni swali. Wamekuja na pikipiki, washavunja, baada ya kutuibia wapi wanapakia? Kiroba cha kwanza cha kilo 50 kinajazwa, kinajaa. Kiroba cha pili cha kilo 50 hiki kinajazwa, kinajaa. Kiroba cha tatu cha kilo 50 hiki kinajazwa, kinajaa. Kiroba cha nne cha kilo 50 hiki kinajazwa, kinajaa. Huu ndio uhalifu ambao wanaendelea nao, na katika mitaa yote mitano, mtaa kwa Mustafa tumeimarisha ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu mimi na dampo kuu la jiji la Dar es Salaam. Lakini hao mabwana laiti wangelijua kwamba sasa hivi ni pamoto, wasingepagusa kwa Mustafa.